Inakuwaje, inakuwa vipi mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Wasafi Online? Ni wakati mwingine tena huwa panapenda tuzungumzie yaliyojiri huko kwenye mitandao ya kijamii. Moja ya ujumbe ambao ameuandika Diamond kwenye ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story ni ujumbe kwa mashabiki zake, ni ujumbe kwa wasanii wenzake. Unajua mwaka ulivyoanza watu mbalimbali walizungumza kuwa mwaka huu ni wako, ni mwaka huu ni wao, akiwemo Harmonize alisema mwaka huu ni wake, atawafurahisha mashabiki zake. Lakini Marioo na yeye alizungumza hivyo akasema mwaka huu ni mwaka wake, akasi mashabiki aanze na ngoma gani. Lakini Rayvanny naye alisema hivyo hivyo, AliKiba Isitoshe alisema hivyo hivyo, Nandy, Zuchu, kila mmoja alizungumza hivyo hivyo. Lakini Diamond yeye ameandika hivi kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story: mwaka huu ufanyaji wangu wa mziki utakuwa kama vile yani ndo kwanza nimetoka leo. Oh, yani ndo kwanza ametoka leo. Akaendelea kwa kusema hivi, ni mwaka ambao shabiki zangu watafurahi kweli kweli. Ni mwaka ambao shabiki zake watafurahi kweli kweli. Lakini akaendelea kwa kusema hivi, mawe ya kibongo, mawe ya kibongo flavor Afrika na dunia nzima, mawe ya kibongo flavor Afrika na dunia nzima, nyimbo za mapenzi, maisha, maumivu na pati. Oh, nyimbo za mapenzi, maisha, maumivu na pati. Kolabo za ndani na Afrika na dunia nzima, kolabo za ndani na Afrika na dunia. Akaendelea kwa kusema hivi, video za ndani, video za ndani Afrika na dunia. Video za ndani Afrika na dunia. Akaendelea kwa kusema hivi, ni mwaka wa tasnia na taifa kujivunia kuwa na kiumbe kinachoitwa Nasibu Abdul Diamond Platnumz Simba. Afu akamalizia kwa emoji ya Simba. Oh, ni mwaka wa kujivunia, yani kama taifa kuwa na kiumbe kinachoitwa Nasibu Abdul Diamond Platnumz Simba kutoka mbuga za Tandale bana, tutajivunia huu ni mwaka wake. Lakini wadau mbalimbali na wao wamekuja wakazungumzia, wakiwemo Wasafi wakasema ni 2023 ni wetu, 2023 ni wetu, akaweka emoji za Simba. Wadau lakini wameandika komenti zao za kutosha, ni komenti ni nyingi kibao. Moja ya posti ambayo ameiposti Diamond Platnumz kwenye ukurasa wake huo. Na wewe ninakusihi uandike komenti yako hapo chini. Ni baada tu ya kutangaza Diamond bana, huu ni mwaka wake. Marioo naye alitangaza ni mwaka wake, Harmonize alisema ni mwaka wake, na nile AliKiba naye alisema ni mwaka wake, Rayvanny, Zuchu, Nandy, kila mmoja anasema ni mwaka wake huu 2023. Na sisi tutasubiri namba ziongee ni mwaka wa nani. Tutapofika Disemba tutajua huu ni mwaka ulikuwa ni wa Diamond, Harmonize, Rayvanny na wengine kibao. Tutagundua ulikuwa ni mwaka wa nani. Tuombeni tu uzima, lakini nakusihi andika komenti yako hapo chini baada tu ya Diamond Platnumz kuandika ujumbe wake safi kabisa huo, akisema mwaka huu ni mwaka wake. Lakini wadau walianza kuweka komenti zao safi kabisa. Huyu hapa alikuja akasema tutakuloga, akaweka emoji za kulia. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, usijiite Nasibu, ulimkataa baba yako. Usijiite Nasibu Abduli, ulimkataa baba yako. Oh, tena tena jamani. Lakini huyu alikuja akasema hivi, tunakusubiri mwamba, ila usituangusha, akaweka emoji za fire. Lakini huyu alikuja akasema hivi, alinyosha kigogo huyu alinyosha mikono yake, aliweka emoji za kunyosha mikono na kusema hivi, na kuomba ndugu yangu uache kujiita Simba kuanzia sasa, tutakuchukulia sheria kwenye wewe ni Yanga, inakuwaje uendelee kutumia jina la timu yetu pendwa? Oh, tunakuomba please, acha kutumia jina la Simba, wewe ni Yanga, wewe ni mwananchi. Inakuwaje uendelee kutumia jina la timu yetu pendwa kabisa? Kigogo huyu alisema hivyo. Lakini huyu hapa alikuja akasema ya kweli hayo maneno au maneno tu, ni ya kweli hayo maneno, ni ya kweli. Lakini huyu hapa kazi kazi bro. Lakini huyu hapa usitutishe, akaweka emoji za kucheka, akaweka emoji za fire. Lakini mbona ulisema Abduli? Mbona unasema Abduli au Nyange? Unatuchanganya mzee. Wewe ni Abdul au Nyange? Oh. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, mwaka huu mimi sitoi ngoma, namwachia Simba amaliza, akaweka emoji za Simba akamalizia kwa emoji ya fire. Lakini huyu hapa alikuja akasema not Nasibu Abdul, sema Nasibu Nyange, akaweka emoji za fire akamalizia kwa emoji za makopakopa. Oh, Diamond Platnumz.
Unaambiwa usitumie Abdul, saizi tumia Nyange. Lakini huyu hapa alikuja akasema acha maneno, weka mziki Dangote, akaweka emoji za makopakopa, akaweka emoji za fire. Lakini huyu hapa atoe nyimbo Simba, yeye ni chura saizi, atoe nyimbo Simba, atoe hiyo, sorry, atoe hiyo Simba, yeye ni chura sasa hivi. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, inabidi jina la Simba ulitoe sababu wewe Yanga haikufai tena, sio au Yanga. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, hayo maneno miaka yote huwa unayasikia, tunayasikia na hakuna maajabu. Meneja wa DIAMOND anahitaji blush. Oh, hayo maneno miaka yote, kila mwaka ukianza tunayasikia, oh mwaka ni wangu, oh mwaka ni wa nani, oh mwaka ni wa nani. Meneja wa DIAMOND anahitaji blush. Lakini huyu hapa pasta kama pasta, Hehe, pasta kama pasta potelea mbali, akaweka emoji za kucheka, akaweka emoji za kumnyoshia mikono, akamalizia kwa emoji ya fire. Lakini huyu hapa alikuja akasema watu wana upendo sana, akaweka emoji za makopakopa, sina cha kuwalipiza zaidi ya asante, watu wana upendo sana. Lakini Abduli ni babako, mbona unamtaja mzee wa watu eh? Abdul ni babako, mbona unamtaja mzee wa watu? Akianguka mimi ningekufunga. Akianguka mimi ningekufunga. Maneno mengi sana, kazi chache. Oh, maneno mengi sana, kazi chache. Tunaomba na Lavalava asikike mwaka huu eh? Tunaomba na Lavalava asikike mwaka huu eh? Huu ni mwaka wa DIAMOND Platnumz kama alivyotangaza vita kuwa ni mwaka wake, ni mwaka wa DIAMOND Platnumz Simba. Oh, andika komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Asante kwa kuendelea kufuatilia Safi Online kuwa kituo chako pendwa kabisa cha kupatia habari.